Leo unawakuta Waislamu wengi msikitini baada ya salati alfajiri, ima wanasoma Qur'ani, mwingine analeta adhkari zake, inakaribia karibu na time ya ishraq, bado dakika 5, unakuta majority ya watu wameshaenda zao, na bado dakika 5 tu wafanye ibada ambao wataandikiwa ujira ya sawasawa na mtu aliyokwenda kufanya ibada ya haji na umra. Mtume anasema man salla alfajri fi jamaa thumma qa'ada yadhkuru llaha hatta tatlua ash-shams thumma salla rak'atayn kanat lahu kaajri hijjatan wa umra tammatun tammatun tamma. Mtu yoyote ambaye atakayeswali salati alfajiri kwa jamaa msikitini, kisha baada ya kumaliza salati aljamaa akakaa pale msikitini anamdhukuru Mwenyezi Mungu, ima anasoma Qur'ani, ima analeta nyiradi zake, adhkar zake, ima anaomba dua, ama ima anasikiza mawaidha kama haya, akasimama akaswali rakaa mbili, thumma salla rak'atain. Salatu al-ishraq ni rakaa mbili peke yake, basi malipo yake atalipwa malipo ya sawasawa na mtu alokwenda kufanya ibada ya haji na umra ilokamilika, ilokamilika, ilokamilika. Ndio unaona baadhi ya wanazuoni wakasema hii swala ya shuruku shams, jitahidi kadri ya uwezo, hata kama ni mara moja kwa wiki. Ukiweza kila siku ni fabiha wa neema. Hii ni nafasi nzuri sana, nafasi nzuri sana kwanza pale ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Una time ya adhkari zako, una time ya kuomba dua, una time ya kusoma Qur'ani, una time ya kufanya baadhi ya mambo ambayo ni ya kheri kama kusikiza mambo kama haya.